Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesha namna ya kutengeneza karanga za kukaanga ama karanga za viungo. Kama mnavyoona hapo, hivi ni baadhi ama ndo viungo ambavyo nitatumia kutengenezea karanga hizi za viungo. Kama kuna kiungo kinakushinda ama haupendelei harufu, unaweza kuachana nacho, lakini ukitumia hii recipe kama ninavyowaelekezeni utapata karanga zako za kukaanga tamu sana. Kama mnavyoona hapo, naanza na karanga hizi. Ni karanga mbichi. Karanga mbichi kama mnavyoziona hapo ni kama vikombe viwili vile vya kupimia, measuring cups za karanga. Baada ya hapo nitaanza sasa kuweka viungo katika hizo karanga. Nitaanza na pilipili. Hii ni pilipili ile ya unga nyekundu ama pilipili masala ambayo nimeweka. Jitahidi kuweka kama ndo unaanza, ama hupendelei pilipili utaweka kidogo ama utaacha kabisa. Kama hupendelei pilipili usiweke kabisa, lakini mimi nimeweka kama kijiko kimoja cha chakula. Alafu nimeweka hizo binzari tamu ama fennel, alafu na kijiko kimoja cha kitunguu swaumu pamoja na tangawizi na chumvi kwa ajili ya ladha. Baada ya hapo utachanganya vizuri. Kwa hiyo hapo viungo nilivyotumia ni pilipili masala, fennel ama binzari tamu kidogo. Binzari tamu nimeweka kama robo kijiko cha chai, pamoja na kitunguu swaumu pamoja na tangawizi ambayo nimeitwanga vizuri na chumvi kwa ajili ya ladha. Utachanganya vizuri, ukiona inakuwa kavu utachukua maji kidogo tu kwenye mkono kwa ajili tu ya ile ishike vizuri, vile viungo vishike kwenye karanga vizuri. Utanyunyuzia maji kidogo tu kama vijiko viwili vya chakula. Baada hapo ni corn flour, nimeweka corn flour kama kijiko kimoja. Baada hapo nikaweka unga wa ngano vijiko vitatu vya chakula. Alafu kinachofuata utachanganya vizuri sasa zile karanga pamoja na unga wa ngano pamoja na corn flour. Kama hauna corn flour hamna shida, tumia unga wa ngano. Baada hapo utaweka tena, utanyunyuzia maji kama vijiko viwili vya chakula ili ishike vizuri ule unga wa ngano na vile viungo vikamate vizuri karanga, yani iwe coated. Lakini haitakuwa coated sana kama karanga za mayai, kumbuka, lakini itakuwa kama hivyo. Kama kuna kiungo chingine unapendelea unaweza ukajaribu ukaeka, lakini mpaka hapo karanga zitakuwa zinanukia vizuri. Utaweka chombo chako jikoni cha kukaangia, kama ni frampeni ama ni sufuria, alafu utaweka mafuta kama kawaida. Jamani, tunatumia mafuta ya halisi sunflower oil ambayo yanapatikana Tanzania nzima, na kama unataka oda unaweza ukaeka namba yao, unaweka hapo chini kwenye description, wanaweza kukuletea kama ni madukani, una duka ama supermarket ama nyumbani, watakuletea popote pale ulipo. Baada ya hapo mafuta yako yatapata moto. By the way, kama ni mgeni katika hii channel, tafadhali usisahau subscribe. Kama umependa video hii ama snack hii, pia like, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Pia usisahau kunifollow Instagram @Ika malle. Mafuta yakishapata moto vizuri, kinachofuata utaweka karanga. Sasa mafuta ni ya moto hapa, kwa hiyo jitahidi pia usiachie ni karanga, kwa sababu hazichukui muda mrefu. Hazitachukua muda mrefu kabisa. Ukiziachia sana ukazisahau zitaungua. Kwa hiyo unaziachia tu kidogo, ukiona kama yale mapovu yamepungua kama hivyo, unaziwahi kuzitoa. Umeona? Na ukiwahi kuzitoa ukiweka pembeni utaona kwamba zinaendelea kama kujipika, yani kukaangika. Kwa hiyo unawahi kuzitoa mapema kidogo. Kama hivyo. Zinakuwa hivyo. Koti yake haiwi kubwa sana kama ile za karanga za mayai. Baada hapo utaweka nyingine, utasambaza vizuri kwenye mafuta. Hakikisha kila pande, kila karanga inapata mafuta vizuri na kaangika vizuri. Usiachie, unatulia tu hapo. Haya mapovu yanaendelea kushuka, yanaendelea kupungua. Baada hapo unatoa. Kama Kama mnavyoona, hii ni tofauti na karanga za mayai kwa sababu kama mnavyoona haichafui mafuta, mafuta yanabaki kuwa masafi. So kama karanga za mayai zinavyofanya mafuta. Kama mnavyoona unapata karanga zako hivyo za kukaanga, karanga za viungo, karanga tamu, karanga zenye harufu nzuri zikiwa hivyo. Ningependa kujua ungependa kuzila hizi karanga na kitu gani, na juice, na soda, na ice cream ama na chai. Lakini ukinywa na chai ambayo ina tangawizi, yani chai ya maziwa yenye tangawizi, yani kwa mbali inanoga zaidi. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama wewe ni mgeni katika hii channel, tafadhali usisahau kusubscribe. Pia kama umependa video hii usisahau like, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.